Yaani kila kitu kitakaa sawa.
Sawa.
Mwene. Samahani kidogo nakuja samahani kidogo. Bwana sasa. Unaelewa sio?
Nakuaminia.
Sawa.
Nakuaminia ndugu yangu.
Mambo vipi bwana?
Safi.
Mzima.
Ungekuwa mgonjwa ungeniona mabarabarani huko.
Naam, naam. Kwanza samahani nimekatisha safari yako, naomba kwanza unisikilize mwenyewe. Hivi kwa nini mwene wewe hutaki kunielewa? Eh? Mimi kila siku nakwambia wewe tu jambo moja, kwa nini hutaki kunielewa? Au unataka na mimi sasa niweke mabango makubwa barabarani kama yule mwanamuziki anayekooa na yule demu wake maarufu, unataka mimi nifanye hivyo nitambe mjini na wewe au? Kwa nini hutaki kunielewa? Mimi na mapenzi mazito kwako. Nielewe wangu.
Hivi wewe kaka wewe ni punguani wa akili au wewe nzima? Kwa sababu wewe unajua kabisa mimi nina mume wangu, eh? Tangia nianzane na mume wangu miaka 20 sijawahi mimi kunchiti. Mpaka hivi ninavyokuambia sijawahi kunchiti wala sijawahi kitu chochote. Na mpaka wanawake wa Tanzania wote wameamua kuungana kunitengenezea tuzo. Tuzo ya maana ya mwanamke ambaye hawezi kunchiti mume wake. Wewe unataka mimi ninchiti?
Ah, usiseme hivyo, unafika mbali. Umeelewa wewe? Ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Na unavyoniangalia hivyo kabisa mimi ndo nazidi kunichanganya kabisa, ni kama mimi nyani, usiniangalie usoni. Unanivuruga kila nikikutizama. Mimi naomba jambo moja. Mimi nakuahidi mwene, kama utanikataa kama unavyosema hivi, haki ya Mungu na kwa pia mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi nitajiua, alafu naandika bonge la waraka. Kama wewe umeniua, utatafutwa na polisi nchi nzima.
Eh?
Haki ya Mungu nakwambia. Alafu kwenye barua pale juu naweka bonge la ujumbe naandika kwa sababu ya ulofa. Unanikataa, unajua mimi naumia vipi na love wewe? Unajua naumia vipi na moyo wangu wewe? Mimi nakupenda.
Yaani wewe unajua unanipa mimi mtihani mkubwa sana wewe.
Faulu mwene, faulu, mimi nakupenda, walai lazima.
Jamani.
Mimi nakupenda, sio jamani, mimi nakupenda, nimekuelewa. Mtu anataka aseme vipi jamani? Mbona nataka mimi niseme vipi? Najitoa kwako. Unajua moyo ndo una mapenzi mazito juu yako. Basi nifundishe kutongoza. Eh? Nifundishe kutongoza basi ili unielewe. Labda pengine mimi sijui kutongoza. Mimi nakupenda mwenzio.
Yaani wewe kaka wewe, yani king'ang'anizi kweli yani. Yaani jamani watu wafupi jamani. Basi sawa nimekukubalia.
Eh.
Njoo pangu pale kesho jioni.
Limetoka moyoni au limekuponyoka hilo?
Sasa mambo ya kujiua au nafikiri itacha mambo kutoka moyoni.
Sijui tena. Ah, na mimi nakupenda pia. Kwa hiyo kesho kwako eh?
Kesho jioni wewe fika pangu pale.
Haya, asante.
Mapema lakini.
Mashallah nitafika hapo.
Mapema.
Haya.
Haya.
Asante mwene.
Haya.
Safari njema bibi eh.
Haya kaka.
Haya bye.
Haya.
Haya.
Nimemwambia yule pale.
Ah, wewe nimechanganyikiwa.
Hiyo yangu.
Kumbe ya kwako wewe. Eh?
Vipi ameelewa?
Ah, yani kesho sisi tunachinja ng'ombe tu. Fresh.
Nakwambiaje?
Eh.
Shughuli ni watu na wanakula wima.
Umeona? Wewe sasa hivi ushajitoa tayari.
Cheki na kutembea. Cheki kama mnaendana.
Ah, wewe yule mtoto mimi nimemuelewa yule. Eh.
Yule ukimbeba yule.
Eh. Twende.
Wewe ni huku ni huku.
Ah, mwenzako mapenzi yashanitawala.
Wewe na wewe mara hii yasingia kwenye moyo.
Mapenzi yashanitawala. Eh.
Samahani.
Ah, bila samani mama. La.
Ngoja nikuonje maana unaweza ukajua nimekuwekea sumu nataka nikuue.
Hamna. Mwaka utalogo hivi jamani. Asante.
Haya.
Ah. Asante. Soda tamu hiyo.
Kweli?
No. Mwene, yani kiukweli hapa nilipo siamini kabisa, yani kama umenikaribisha kwako yani.
Eh?
Ah, yani kwa kweli.
We.
Ah, si kwa nini hawapendi wengine napendwa mimi tu ya Mungu. Kwanza siamini kabisa kama umenikaribisha nyumbani kwako. Yani nimezidi kuwa mzuri haki ya Mungu.
Wewe.
Ndio maana nikipitaga wakati mwingine wananitaga Sumani Bei. Naambia ndio mimi wewe.
Sasa wewe karibu hapa pako, yani wewe uenjoy kuwa free.
Sawa. Lakini pia umejipanga baby. Yaani nyumbani kwako pazuri. Mbona leza hilo? Kuna chuma hicho.
Mbona vitu hivi vya kawaida? Mimi naona kawaida, naona kama nimechukua makochi tu ya kawaida. Kumbe wewe umeyaona mazuri.
Sana.
Ni basi nitaka niyabadilishe, nimpe jirani yangu hapa alikuwa anayataka.
Naomba nishike bega kidogo.
Eh?
Naona aibu.
Alafu kingine nataka nikwambie kitu mpenzi wangu. Yaani wewe unaonaje kwanza, unipe ushauri lakini unajua mapenzi kujadiliana eh? Unataka mimi niwe nalala hapa hapa moja kwa moja nihamie au niwe naondoka na kurudi?
Mimi kwa akili zangu timamu bila upunguani wa akili, mimi naona kama uhamie hapa hapa, manake kuja kuenda huku kurudi kuja na kurudi, si miguu hiyo itachoka. Chukua madabwada yako yale yote njoo nayo hapo. Wewe tunaishi wote mimi na wewe hapa hapa, tuna enjoy, tuna relax na mahaba yetu.
Alafu na mimi nataka nikuunge mkono hivyo hivyo kwa sababu mimi nimezoea kudeka. Hata mama yangu wakati mdogo nasikia nikiwa nikilia tu ananiwekea ile nyimbo nadeka nadekezwa. Kwa hiyo nataka unisponchi.
Sasa mimi kama mama yako alikuwa anakuwekea, mimi ninakuimbia kabisa. Haya. Hani.
Love. My love.
Karibu mume wangu nyumbani pako, jiachie. Haya, vipi za kazi?
Habari yako?
Karibu nyumbani.
Asante sana.
Pole na kazi yani wangu.
Nashukuru.
Habari.
Yaani uko njiani natembea muda wote nakuwaza wewe tu. Kwa kweli nimekumisi sana.
Lakini mbona unaonekana kifua chako kina jaziba sana?
Kuna jambo langu tu.
Leo umekula nini ofisini hapa?
Amna, nataka kula hapa. Nataka kula hapa.
Safi sana.
Huyu ndo yule kifukolo kwinyo kinyangala kuti kinyago cha mpapule umesema kinakusumbua mtaani, ndo huyu.
Yeye huyo. Mimi nilikuwa nikimuongelesha Kiswahili yeye anielewe. Kila nitakachomwambia anaona kama mimi namuongelesha Kiingereza. Niko na wewe ni Tanzania mwenzie, Mswahili mwenzie, uzungumze naye bwana huyu.
Maswali.
Hamna msikiti hapa.
Mi msusi wa dada Mwene. Ofisi yangu iko Muhimbili ndani. Mkiulizia tu NS Lingo. Kitu na nasuka hii.
Mimi ni mwimbaji.
Nashukuru kaka bro.
Naomba niimbe alafu uitikie. Mke wa mtu ni sumu,
Yoyo, yoyo.
usijaribu chombeza, yatakuja ya kukute.
Yoyo, yoyo. Yoyo, yoyo. Ndio.
Wewe unajua kuitikia sana.
Aliniambia mama na marehemu bibi na sauti ya kwanza.
Tutaimba pamoja. Sasa mke wangu, chukua ile begi peleka ndani kwa sababu najua upendagi kuona damu.
Mume wangu mimi damu, wewe mwenyewe ndo kazi yako. Mimi mwenyewe nikijikata tu naanza kuchanganyikiwa. Kama alivyoruka kaka ukuta siku ile. Ukasema wewe huyu muache na muua taratibu taratibu, ukampiga risasi ya mguu. Akakaa wiki mbili ukampiga mguu mwingine. Akasema mume wangu kweli huyu ni kiboko.
Kuna yule mwingine alikaa wiki mbili alikuwa na mlenga za kitovu tu.
Ya, kwanza yule ndo kiboko, kwanza ana roho ngumu yule. Ah, mume wangu wewe najua kazi utaifanya hapa ya maana.
Peleka begi.
Haya mume wangu. Haya.
Na mwene, na mwene, na mwene.
Kaa hapo. Tulia.
Amwita dada.
Unapenda ufeleoke.
Mke wa mtu kubali sana. Mwene kaniua jamani.
Sijapiga bado.
Ah, nikajua imenipata mwenzio. Jamani. Leo.
Umeona?
Manilale. Nataka nijilalie hapa. Tulie.
Shusha miguu.
Utani, utani tu, ni utani, utani tu, inafahamika toka enzi bwana.
Auguza hizi nyonda zinanisumbua, nampenda hanipendi, ataniua.
Wewe shemeji.
Hatari.
Ah! Yaani shemeji, yani hapa kasoro tu bouncer hapa akachukue kiingilio. Jinsi unavyoimba na huu ukuta, yani kama jumba la show. Kweli kabisa nakwambia, sauti nyororo imekaa murua kali kabisa. Ah, kiingilio bukubuku.
Jamani.
Umeniambia nifunge?
Nimekwambia wapi na shangaa unafunga jamani.
Jamani, shobo zangu na zenye nimefungua.
Yaani wewe shemeji yangu wewe una vioja sana.
Vipi mama yake?
Safi vipi?
Kama kawa. Shwari.
Shwari.
Asante jamani, umenipa ufalme huu.
Nifanyeje sasa tuwe shemeji yangu mwandani wangu namba 2.
Yaani unavoimba na hizo mboga za majani unavochambua zinakuwa kama biti. Hazina siri. Unajua majani ya maboga yananukia mpaka huko.
Sasa haya wewe uyatie kijinazi haya.
Kijinazi eh.
Utamu wake huo usemeki.
Kwa upande wako sio kijinazi, hiyo bamia waeka hiyo.
Wewe nao una idea za mboga.
Wewe unapika mlenda leo. Hali ngumu uongo.
Shemeji yangu. Tena maboga haya idea nimelala kitandani hapo kila nikijitafuta naona sijipati.
Sasa
Kwa nini sizunguke nyumba ya nyumba hapo nikachukue viji maboga hivi nikoroge zangu chap chap hapo nikitia kijikitunguu mambo yameenda.
na viuduvi vako vya buku unatumbukiza humo unajilamba tu.
Jamani, bukule shemeji yangu buku lenyewe ninalo basi.
Maisha ni magumu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hakuna cha maisha magumu. Ni hivi. Neno uambiwa mwelevu mjinga hawezi kuling'amua. Na ile chelewa chelewa ile unakuta toto liondoka na mimvi. Unaanza kusumbua madaktari, oh jamani mtoto wangu nimelogwa, nimefanya nini? Kumbe wewe mwenyewe hauna unachokielewa.
Yaani unajua mimi shemeji yangu sikuelewi. Naona umeongea hili umeliacha umeongelea. Yaani kama mtu aliyolishwa usembe. Mimi sijakuelewa ujue bado.
Shobo. Yaani wewe umepanda daladala afu nauli ninayo mimi. Njoo nikupe vitu.
Nini? Wewe unasemaje wewe? Nini? Hey.
Sasa wewe unapoenda huko usinitaje huko. Usinitaje afu unapomwaga mboga yako hii ujue ndo kuku yako hii. Vita ni vita mura. Hiyo ni Ukraine na Russia, alafu nipo katikati. Shobo sio kwangu.
Eti utani tu, utani wo, yani utani tu, utani wo, eti utani tu, utani wo.
Hapo hapo. Kinachokurudisheni nyuma ni kitu gani? Na njia ndio hii au mna barabara nyingine ambayo unataka mkikatize? Sasa sikilizeni.
Taratibu sasa maneno mwene na wewe mbona kwa hivi?
Tulia.
Hebu tulia basi kwanza basi.
Tulia, tulia, tulia. Yaani wewe, yani wewe kumbe huna maana yoyote. Yaani wewe na huyu punguani mwenzio. Mimi unajitoa ndani pale kumbe unaenda kufanya mambo yako. Eh?
Kumbuka una pressure wewe. Ukianguka hapa wewe unabebwa na gari gani kupelekwa hospitali?
Ah, kwa hiyo mimi ndo mwenye pressure, huyu hana pressure. Eh? Wewe kwa nini unatembea na mume wangu?
Anayo wote hao.
Hivi wewe shemeji ana vishawishi eh?
Shemeji anavishawishi.
Yaani wewe Asha huna maana yoyote. Yaani wewe hufai hata kukaa katika mtaa wa kijiji hiki hufai. Huna maana.
Nisamehe shoga yangu, nisamehe.
Sasa mimi kati ya mimi yote ninyi wawili mimi naua mtu hapa, mimi naua mtu hapa.
Basi.
Naua mtu.
Jamani, habari? Kwa majina naitwa Mkojani bin Darweshi Tarabushi, mjanja kutafuta, mjenga kuanga, msingi maneno, mtaji kulewea, kichwa mkuki, mdomo harubadili. Ni mfanya biashara kutoka kampuni ya Mapanga Sha miaka 2002 mpaka na 3 na 7. Kipindi hicho tulikuwa tunafanya kazi na kina TMK Wanaume Family wakiongozwa na kiongozi wao Juma Nature pamoja na KR.
Mura. Hivyo basi baada ya miaka kwenda tukabadilisha biashara yetu ya mapanga, tukawa tunauza katika masupermarket tofauti tofauti. Panga hili supermarket utalinunua kwa shilingi 20,000, lakini katika bei ya rejareja nitakuuzia kwa shilingi 10,000. Hivyo basi kwa mtaani kwa bei ya promotion nitauza panga moja kwa shilingi 5,000 tano, mawili shilingi 10,000. Je, niwauzie mangapi?
Yote.
Awi awi. Na viwimbi.